Ilala. Tulipata taarifa ya uwepo wa moto hapa mnamo saa 7:28 kwamba kuna moto katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Kwa hiyo tulikuja haraka haraka, tumefika hapa na tulianza kazi saa 7:42. Tulichokikuta, moto ulikuwa unawaka katika ofisi ya basement. Kule basement kuna ofisi mbalimbali, lakini moto ulianzia katika ofisi inaitwa IFMASA, yani ni chama cha wataalamu wa IFM, Academic, inaitwa Academic Association. Kwa hiyo umeanzia hapo, kwa hiyo ukaenea ofisi kama tatu, lakini huko chini pia inatumika kama store, kunatumika pia kama masijara ya asili, lakini sehemu hizo nyingine hazijaathirika zaidi. Sehemu ile athirika ni hiyo ofisi ambayo ni IFMASA na ofisi zinazofuatia pale jirani. Lakini kwa mpaka muda huu tumesha udhibiti moto kiasi cha kutosha. Tunashukuru tumepata ushirikiano wa kutosha kutoka sehemu mbalimbali. Polisi walikuwepo hapa, palikuwa na uharibifu au uvunjifu wa mali yoyote, bandari na vikosi vingine vya Temeke wamekuja kutusapoti. Kwa mpaka tunafikia hatua hii, tunafanya kitu kinaitwa cooling, tunaumalizia malizia moto na kuangalia usije ukaibuka tena, lakini kwa maana ya kuuzima tumeshaudhibiti kiasi cha kutosha zaidi ya 95%.
Nini hasa chanzo cha moto, labda na pia labda kama kuna vitu, thamani ya vitu ambavyo vimeharibika ama
Baada ya kuzima moto sasa hivi ndio tunataka tujue sasa chanzo ni nini na mali zilizoteketea ni zipi, lakini mpaka sasa hakuna madhara kwa binadamu. Tutaangalia thamani ya mali zilizopotea ni za aina gani, ndio zoezi linalofuatia sasa hizi. Chanzo tukishapata uchunguzi, tukishafanya uchunguzi tutapata chanzo cha moto huo. Asanteni.
Naitwa Francis Ruhanya, ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi IFM FMSO. Yes. Kwanza tunasikitika kupokea taarifa za moto ambao ni wa ghafla, wa kushtuza, ambao sisi kama jamii ya wanafunzi imetukumba, na sehemu ambayo imekumba ni sehemu ambayo wanafunzi wetu ni sehemu za makazi. Wanakaa wanafunzi wa kike kwa sababu hizi ni hostel za majengo ya hostel ya wanafunzi wa kike. Kwa hiyo tunaipokea kwa masikitiko sana hili jambo. Na zaidi sana chanzo cha moto mpaka sasa hivi hakijajulikana kwa namna moja au nyingine, lakini tunaweza tukagesi kwamba ni inaweza ikawa hitilafu za umeme ambazo zimeweza kutokea zimesababisha adha hii ambayo imekumba wanafunzi. Na sisi kama serikali ya wanafunzi tunawapa pole sana wanafunzi wenzetu ambao wamekumbwa na hili janga, na kwa data ambazo tumezipokea mpaka sasa hamna madhara moja kwa moja ya kibinadamu ambayo yamewakumba, lakini zaidi ya mshtuko kwa wanafunzi ambao wanakaa katika hizi sehemu na wanafunzi ambao walikuwa katika mazingira ya chuo wanaendelea na programu zao za kawaida, zimeaffect kisaikolojia, kwa imewatoa kimchezo kwa namna moja au nyingine.
Labda moto ulianza majira ya saa ngapi?
Moto umeanza majira ya saa 7, majira ya saa 7 hivi, na kwa haujasambaa sana kwa ghafla, lakini umeanza kusambaa taratibu taratibu, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi udhibiti umefanyika na tunashukuru Mungu kwamba hili jambo limefanikiwa.
Na hakuna mwanafunzi yoyote ambaye ameathirika?
Mpaka sasa hatujapokea taarifa zozote za kwamba kuna madhara moja kwa moja ya kibinadamu ambayo yameripotiwa, lakini tuna imani kwamba watu wote ambao walikuwa katika hii sehemu wamepumzika, hawajapata jambo lolote ambalo ni lina madhara ya kibinadamu moja kwa moja.
Asante sana.
Asante.
Jina naitwa Matle Sule, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nasoma hapa chuo cha usimamizi wa fedha IFM. Nilipokuwa darasani nasoma, nilisikia kelele maeneo ya kantini, inabidi nitoke nikaangalie chanzo cha kelele nini. Nilipofika nikakuta chanzo cha kelele ni moto. Kwa hiyo nilipokuta ni moto, nikakuta baadhi ya walinzi wa chuo na baadhi ya watu wanashughulikia katika kuzima, huku wakisubiria gari la uzimaji wa moto. Baada ya muda mfupi gari la uzimaji wa moto
Nyie kama watu ambao mlikuwa karibu eneo hili, mlifanya nini?
Tuliwataarifu viongozi wetu ambao ni maaskari wa magetini, ambao ni viongozi wa chuo, ambao ni viongozi wetu wa kantini. Baadaye wakaungamana wakaja, tukawa sasa tunaungamana wote kuwapigia fire. Tumewapigia fire na viongozi wetu wakaambatana. Basi mwisho wa siku fire ikaingia, wamezima, lakini inavyoonekana kama huu moto ni mkubwa, kwamba kidogo umeleta mushkeli kwamba wanauzima alafu unaanza tena moja. Kwa hapa tupo ndani kama lisali moja sasa.
Na moto ulianza majira ya saa ngapi?
Ulianza kama majira ya saa 8 hivi.
Asante sana.
Asante.